Leo ndani ya Zero Factor Exclusive tuko na mwanadada
Binti Kigoma mwenye Kigoma zangu.
mwenye Kigoma zako uongo?
Yeah.
Ndio unatokea pande za kina Mondi uongo?
Lakini Mondi Manyema mimuha.
Ah, we muha. Hebu wasalimie Kiha pale.
Mwake wa wenzangu ndakomeye ndini bongo.
Hebu niambie wanaitikiaje ili mimi nikuitikie.
Aha. Mwake hivyo hivyo, mwake.
Ah, kwa hiyo asalimia.
Mwake watu wangu wa Kigoma, Ujiji, Kibondo, Buholo, yani nawapenda sana.
Mwake. Sawa, huyu hapo ni Binti Kigoma bana, kama ulikuwa umfahamu ni mchekeshaji hasa kule Instagram, amekuwa akifanya comedy zake na kuzitupia Instagram na amepata umaarufu sana, na umaarufu wake ulianziaga kipindi alichopostiwaga na dada wa taifa baada ya kuposti ka clip kake fulani hivi, dada wa taifa akaireposti na ndipo umaarufu wake ulipoanza. Lakini leo tuko naye ndani ya TripleMedia na tutapiga naye story mbili tatu, then kila kitu kitakuwa sawa. Lakini bila kusahau niko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakusababisha wewe kuweza kupata vitu used kama unataka kuuza, kununua, unaweza ukawacheki tu kama unataka furniture, unataka sijui viti, unataka kitu gani gani, wewe wacheki tu, namba zao za simu zina drop hapo, lakini vile vile wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukawacheki alafu mambo yakaenda poa zaidi. Binti Kigoma, mwishowe jina hili nataka kwanza kuniponyoka. Binti Kigoma, umekuwa ukifanya comedy, lakini zile comedy zimekuwa sometimes zinawachanganya watu kwa sababu mara nyingi umekuwa kama unachamba. Wewe unafanya comedy ama ni mchambaji?
Yeah, mimi sichambi isipokuwa nafanya comedy. Na mimi comedy yangu mimi nikimchamba mtu kutokana na fuzi yangu mimi hata nikiongea Kiswahili.
Yeah.
Kwanza zile ala na helo zinanichanganya. Umeona?
Yeah. Kwenye helo unaika R.
Kwa nikiwa na chamba watu wanacheka. Kwa nikajikuta hata nikiwa kwenye mazoezi ya sanaa, nilikuwa nikijikuta nikiigiza serious hata kama nikilia, wenzangu kule wanakufa hoi na kicheko.
Yeah. Dar es Salaam umekuja mwaka gani?
Nina muda kidogo. Sema nimechelewa kupata hela. Mimi
Miaka mingapi unayo da?
kwa haraka haraka nina miaka, mimi nimekuja 2017.
Ah, kwa hiyo una miaka kama miwili hivi.
Yeah.
Sasa miaka miwili hii Kiswahili chako mpaka leo hakijabadilika bado, unakuwa unaongea Kikigoma Kigoma.
Na hicho Kiswahili mimi sitaki kibadilike kwa sababu ni brand yangu.
Na kikibadilika je, utakuwa unajifanyisha?
Wewe kikibadilika mimi siwezi kusahau lugha yangu hata siku moja. Wale masista du wale wanaokuja mjini wanajifanya masista du sijui ndio wanajifanya wamesahau lugha yao, lakini mimi sijui na haitawezi kutokea.
Unaongea lugha ngapi?
Mimi naongea lugha mbili tu.
Ipi na ipi?
Kiswahili na Kiha.
Kiingereza?
Kiingereza bwana sikijui. Kwanza nilikuwa sikitaka.
Kabisa.
Darasani mimi nilikuwa sipendi Kiingereza.
Na kwa hiyo hujui hata kidogo.
Kidogo dogo mimi naweza kwanza kusoma, naweza sana kusoma, lakini kwenye naweza nikasoma Kiingereza lakini nisijue yani Kiswahili imemaanisha nini.
Imemaanisha nini? Kwa hiyo nikikupa hapa kitu kilichoandikwa Kiingereza unaweza ukanisomea vizuri.
Mambo ya Johnny usilete hapa, tuendelee na vingine.
Basi sawa. Bana, huyu hapa ni Binti Kigoma kutokea Instagram sana sana ndo anafahamika, lakini vile vile anakuwa anafanya kazi zake sasa hivi anataka zipeleke kwenye media za TV. So wewe endelea kumfuatilia, mfollow Instagram, utaweza kuona ama kukutana na vitu vingi sana kutokea kwake. Binti Kigoma, kuna clip yako moja niliona umeposti ukiwa kama unalichezea chupa kwa design fulani ambazo zinakuwa sio nzuri. Alafu watu wakamiminika sana comment kwamba wewe binti vipi au mambo unayowaza, lakini mwisho wa ile clip ikaonyesha kwamba lile lilikuwa ni chupa, lakini mtu akiangalia mwanzo anaweza akahisi vitu vingine. Wewe unafikiria nini kwanza kufanya vitu kama vile?
Ni moja ya drama. Unajua kuna watu walicheka, kuna watu walipaniki. Na ili uweze kuwa msanii bora mwenye kipaji, lazima ufanye kitu kitakachowafurahisha watu, kitakachowapanikisha, yani kipaniki shauri yake, akifurahi. Hivyo tu, yani ndo nilifanya vile ili watu wafikirie kitu kingine, lakini baadaye wakiona wajue nimefanya nini, yani nimemaanisha nini.
Yeah.
Kwa waliniona mimi mjinga, lakini kwa kile ambacho mwanzoni walikifikiria baadaye wakaja kuona ni chupa, nilikuwa nanyonya chupa.
Yeah.
Baadaye wenyewe wakasema wakashangaa ndo hiki.
Wakablow.
Lakini wengine ujue mu Instagram kuna watoto, sijui mtoto gani anatumia Instagram. Ukiona huyo mtoto anatumia Instagram, ashaanza kudanga.
Nashakomaa wewe.
Hivyo tu.
Kwa hiyo unajua neno kudanga manake?
Kudanga mimi sinajua.
Umeshawahi kudanga?
Mimi Niseme uongo bana, mimi nimedanga. Mwisho juzi nimemdanga mwanaume wa Kimarekani hela, lakini nimemblock akaunti zangu zote, nimemblock block.
Anaishi wapi huyu mwanaume wa Kimarekani?
Anaishi Marekani. Wewe umesema anaishi wapi huyo mwanaume wa Kimarekani?
Sasa anaweza kuwa ni Marekani anaishi Tanzania.
No, hakuna Mmarekani anaishi Tanzania. Yaani akiwa Tanzania ni Mtanzania.
Aha.
Akiwa Marekani ni Marekani. Kwa hiyo anaishi Marekani, alikuwa ananitumia.
Kwa ni mzungu.
Sio mzungu, ni leusi tu. Sura ngumu. Tuendelee.
Sasa kwa nini ulimdangia wakati ana sura ngumu?
Nilimdanga, unajua muda mwingine bana mwanaume akiwa anakung'ang'aniza sijui nini.
Yeah.
Sio kama nilimdanga tu, kwa tunapendana unajua.
Ah, okay.
Tumependana karibia mwaka unakaribia. Nikisema baby na hivi ananitumia.
Kwa haraka haraka umeshampiga kashi ngapi hivi?
Baby hivi. Hela ndefu hadi nyumbani nimejenga nyumba.
Eh bwana. Kwa hiyo
Lakini sasa nikamchoka, unajua mapenzi ya mbali ni mazuri lakini kuna ile kuchoka bana. Kila muda akupigia video call, kila muda wewe nikasema wewe nikome, nikamblock.
Kwa hiyo mwaka mzima umekuwa ukimdangia, unamchuna nini, alafu hamjawahi hata kuonana.
Namchuna lakini sasa hivi bana roho yangu inanisuta. Unajua mimi ni Mkristo unajua.
Yeah.
Namjua Mungu, nafanya haya lakini namjua Mungu wangu.
Umeokoka. Umeokoka.
Nampenda Yesu. Tena mimi mtoto wa mchungaji.
Na?
Kwanza nikwambie baba yangu ananipigia simu. Nasikia kwa Instagram uko Bongo, uko uchi. Sijui nini kwenye mitandao. Nikamwambia tulia, natafuta hela, hata siko uchi.
Lakini hujawahi kupiga picha ya uchi, si ndio?
No, sijawahi na siwezi kuwahi. Wala nina uchi wa kuanika mtandao. Wa uchi na utoa wapi wa kuanika? Mimi na uchi.
Ah, mbona watu wengine wote wanaonaga wakipiga picha zile za swimming costumes. Hujawahi kwenda hata swimming labda ukavaa zile, eh?
Ila wewe dada aliyekuleta kwenye hii kazi. Unaniuliza maswali gani?
Ah, amna, unajua una mafans, una raia wanakushabikia, wanataka wajue kwamba Binti Kigoma anaishije.
Kama wewe ya wanataka wajue kama mimi nadanga na nikauchi mtandao.
Yeah, wanataka wajue, yeah.
Mimi sina uchi wa kuanika mtandaoni. Moja kwanza wajue shabiki zangu wanaompenda Binti Kigoma, Mama Kiropongo, yani hivyo.
Yeah. Okay.
Wajue mimi siwezi kuanika uchi.
Sawa, unasema umejenga kwenu, umejenga Kigoma, sio?
Nyumba ya kawaida tu, sio kama nimejenga gorofa sijui nini.
Yeah.
Mimi nimekuja da namwacha baba yangu na mama yangu wanakaa kwenye nyumba ya udongo. Nimepiga piga vihela huko akijipendekeza mtu. Unajua mimi sio kama namdanga mtu eti nimle pesa sijui ni mimi sina mwanaume hapa Bongo.
Yeah.
Huyo mwanaume wa Marekani nitafuta kanipenda hivyo. Kwa kawa ananitumia vihela kidogo naona mwamala amekuja. Tukapendana hivyo.
Hukutamani labda siku moja na wewe uweze kwenda Marekani akuoe?
No, nilikataa. Yaani ningekuwa nishaenda.
Ulikataa, alikwambia uende?
Yeye sema ndoto yangu lazima nikamilishie hapa hapa Tanzania yangu, yaani nchi yangu nikwambie naipenda. Hata ukiwa mwanaume na mihela hivi.
Okay. Kwa hiyo ni mzalendo.
Siwezi kwenda. Hicho kwanza ndo kitu ambacho nilikuwa nagombana naye.
Okay. Huwa naona una post clip ukiwa unajishuti ndani mwenyewe kwenye geto lako na watu wamekuwa wakikuattack sana kwamba geto lako baya, geto limechubuka chubuka ukutani. Wewe waga unajisikiaje na kwa nini unafanyaga kitu kama kile, ni uangaliage background yako?
Mimi siangalii background. Mimi sitaki kuishi maisha yale ya kuigiza.
Yeah.
Mtu tukutane kwenye daladala aanze kusema, ndio maana watu wengine tukikutana kwenye daladala anaanza kunitumia mameseji, kumbe naona kupanda daladala. Mimi nani? Nisipande daladala eh?
Kwa hiyo wewe sio star, maana mastar wengi wanasema wao.
Wewe mimi ni superstar. Wewe mimi na followers wachache lakini mimi najulikana.
Okay.
Huko mikoani, sijui wapi, nchi nyingi wananijua. Umeona?
Yeah.
Lakini siwezi kuishi maisha ya kuigiza. Mimi sijawa na pesa unajua. Mimi ndo kwanza natengeneza, nimetengeneza jina, sawa?
Yeah.
Nataka sasa nianze kutengeneza pesa.
Yeah.
Hapo ndo utamjua Binti Kigoma ndo huyu. Na nikiposti kitu ujue iko, yani ni real. Mimi siwezi ku fake life man. 20.
Huwezi ku fake life.
Hicho ni Kiingereza sasa ndo wajue kama niko vizuri kwenye hiyo lugha.
Okay. Katika wasanii unajua ukishakuwa superstar nini wanaume wanakuwa wanaanza kukutelemkia sana. Kuna msanii yote ambaye ashawahi kukuzamia DM kule na kuanza kuleta swaga zake zile?
Wasanii bana wanajua mimi nalopoka, najiita Mama Kilopongo.
Yeah.
Kwa kunitongoza tongoza mimi nisiseme uongo. Wasanii hawajawahi kunitongoza, ila ambalo linanitongoza tongoza nalivutiaga pumzi limkali wenu. Hapo sura mbaya. Mkali. Ila nampenda mkali, anajituma kwenye kazi, ananiita kwenye kazi zake, aliniita kwenye kazi zake ya pombe, Savana, nikafanya mle.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mkali bana. Njoo baby, kuna sehemu tunataka twende Kongo kufanya show.
Yeah.
Njoo leo usiku tujadiliane. Wewe unajadiliana mimi usiku? Mimi si, yani mimi sio malaya. Nikwambie tu kile kitu.
Yeah.
Mimi ningekuwa chini mwanamke yule anayependa kutoka na wanaume hivi, wananitongoza watu hivi.
Wengine vigogo wana pesa.
Sasa kwa nini usijiweke hata kwa kigogo moja kupangia nyumba kali nini?
Hapana, mimi kuishi kwenye nyumba ya kawaida yani hata siumii. Sababu ile nyumba sio ya kwangu, anaenda kunipangia mimi nyumba ni ya kwangu.
Akisema anakujengea.
Kunijengea hapo sasa bana. Maana kama unanitega. Hapo unanitega. Wanaonijonge wana wanasema tena kujengea nyumba kwanza wana ukimwi.
Yeah.
Sawa, mimi nataka nipambane mwenyewe.
Umefanya research gani kugundua kwamba watu wengi wanaojengea watu nyumba wana ukimwi?
Ni akili yangu tu na serikali yangu ya kichwani inaniambia wanaojengea nyumba watu wana virusi vya ukimwi.
Na ni waume za watu.
Ni waume za watu, wanatesa wake zao, wake zao wanaishi kwa shida.
Yeah, yeah.
Kwa mimi napambana niweze kupata pesa yangu mwenyewe nijenge.
Okay.
Niishi na wazazi wangu, niwalete Bongo hapa, niwaambie njoo mrelax, muenjoy.
Yeah.
Hivyo tu, lakini sitaki danga linaambia eti njoo. Unajua kwanza mimi nikwambie nilivyo.
Yeah.
Pesa ambayo nimepewa na mwanaume huwaga inaniuma sana. Kuliko ile pesa naweza kumtangaza mtu anatangaza nguvu za kiume kanilipa, hivi anatangaza sijui watu pata mimba, pata ukimwi, pata mimba sijui pata nini.
Yeah.
Nikitangaza ile nikipata hata 50,000, yani na enjoy, yani nafurahi.
Yeah.
Kuliko ile mtu anaambia njoo tukutane baby, sijui naninyesha mipombe, sijui nini, ananipa 200,000 sijui.
Yeah.
Inaniumaga ile.
Yeah, dhambi unaona.
Kwanza naweza nikalia sasa hivi hapa.
Okay. Umekuwa ni msichana ambaye unapenda sana kutoka out ukiwa hujapaka makeup, hata leo ni mimi nimekulazimisha tu upake lipstick. Huwa unajiamini vipi kutoka bila makeup ikiwa wasanii wengi sana wamekuwa wakitoka bila makeup hawawezi kabisa hilo swala?
Kwanza nikwambie kabisa we dada, mimi ni mzuri.
Yeah, naona.
Nina miaka 26, lakini kuna mtu nikimwambia nina miaka 26 anasema no, una miaka 20.
Yeah.
Mimi napenda kuwa natural. Unajua mwanaume akisema ananipenda au shabiki yangu ananipenda, ananipenda.
Okay.
Yaani na shabiki wengi hasa wanawake wananipenda vile nilivyo.
Yeah.
Mimi sina makubwa tu nishindishe. Mimi kuna saluni nyingi wananiita, dada njoo upake makeup bure, sijui. Sasa makeup ya nini mimi? Itakuongezea followers, sijui nataka watu wanifollow hivi hivi.
Okay.
Sijapaka makeup hivyo tu.
Okay. Nywele zako wamekuwa wakikuattack sana kusema kwamba pia hizo ni wigi unavaaga ama unaongeza manywele ya bandia. Mpe neno moja mtu anayezungumzaga hivyo.
Jamani, mimi hizi ni nywele zangu nimelisi kwa baba. Baba yangu ana nywele za singa, nywele nzuri. Mama ndo ana kipilipili. Mama ana kipilipili. Lakini baba ana nywele.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni nywele zangu. Lakini zimeharibika jamani. Kuna mtu kanipa nimtangazie mafuta ya nywele, zimekatika katika. Kwa hiyo mkiona mtu kaweka mafuta yake, sijui ka brand, sijui ka nini ni original, lakini mafuta yameniharibia nywele. Mimi sina nywele hizi shoga. Hizi kama vizambuzi.
Okay, kwa hiyo kuna watu waga wanakuja wanakufuata kwa sababu una nywele ndefu, anakupiga picha, anakwambia useme umetumia mafuta yake, si ndio?
Hapana, mimi sipigwi picha. Hata nikienda saluni, nimeenda kuna dada ananiita niende saluni kwake, anaitwa nywele, sijui anaita nani, papo makumbusho, nywele zetu.
Nywele zetu. Yeah.
Lakini nikamwambia nitakuja, lakini sitaki unipige picha. Akasema kwa nini wasanii wengi wakija hapa hawataki kupiga picha?
Okay.
Nikamwambia hatutaki kupiga picha kwa sababu gani? Utaanza kunitangaza kwamba nywele zangu ni mafuta yako yamesababisha niwe na nywele.
Yeah.
Kwa sababu mimi wakati mimi Mungu kanipa nywele, mimi tako sina. Lakini nywele ninazo shoga.
Tunaweza tukaona kidogo baki, tuone kama kweli tako lipo ama hamna.
Kwenye taa. Wewe bila tegemea niwe na familia baadaye.
Kuna mtu ashai kukwambia huna tako ama ni wewe mwenyewe tu ndio unajihisi?
Wewe followers wananiambia mwanamke mzuri usoni, lakini shepu huna. Hivi, lakini usoni nakwambia lile ungo la mwanamke lipo usoni. Ukiwa unafanya sexy, unaangalia usoni, uangalii huko nyuma. Uongo?
Kweli.
Wanawake wangapi wana mauauau lakini wakiingia chumbani wakifungua kitabu harufu chumba kizima.
Sawa, hapo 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 kabla hujaenda mbali. Wewe umeshakuwahi kuwa na mwanaume ama una boyfriend mpaka sasa hivi?
Kwa sasa sina boyfriend.
Ndio unatafuta?
Kwanza unanikumbusha mbali. Sitafuti kwa sasa hivi. Kwanza kwa sasa hivi si naweza nikasema hisia za kupenda sina. Unajua mimi sina huluka ya kufanya ngono ngono, sijui ni nini, na ukawa nawazia jamani natamani kuseksi.
Yeah. Yeah.
Yaani hiyo sina.
Okay.
Mimi nilikuwa na mwanaume wangu amefariki mwaka uliopita, alipata ajali ya ambaye nilikuwa naye miaka 11 tunapendana, my baby, my sweetheart, my lotion, hivyo.
Oh, pole.
Lakini alipata ajali kwa wale ile ajali ya jeshi iliyotokea Mbeya.
Pole sana.
Alikuwa mwanaume wangu, baba watoto wangu, my love, my sweetie, hivyo.
Ah, pole sana.
Akapotea, lakini mpaka sasa hivi sijapata suruali lingine.
Kwa hiyo wewe umeanza kuwa naye, umesema wewe una miaka 26 sasa hivi, na yeye umesema umekaa naye kwenye mahusiano muda gani?
Yeah. Miaka 11.
Kwa hiyo ukitoa 26 toa 11 tunapata ngapi?